Na shida na Ruto mara mbili. Kitu ya kwanza, wamefinywa kibiashara. Kitu ya pili, wamefukuziwa mtu wao. Alafu sasa mtuambie ati Ruto atakuwa mimi ni Mkikuyu. Na kitu na nyinyi mwote niwaambie, nyinyi mmejua Ruto juzi. Mimi nilianza kujua Ruto mwaka wa 1992. Mimi mkiona venye ninavyoishi saa hii, naishi vibaya kwa sababu ya mtu anaitwa William Ruto. Na nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Watu wajue hivyo. Watu wajue hivyo. Na Gachagua.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa memba mwenye ako floor, amesema William Samoei Ruto ni mtu wa kwao na amsaidii. Atakusaidia aje na unampinga hapa sasa hivi?
Honorable members, akimalizia nataka jibu hiyo swali alafu mtu mwingine aingie kwa floor. Na kama kuna kitu wewe unaona si sawa, hii issue of heckling hapa na pale si poa. Hiyo inamaanisha umeshindwa, hakuna kitu unajua. You are supposed to carry up your hand and give reply. If you are heckling there, go home.
Ati huyu mtu anasema mimi ati Ruto ananisaidia. Ama umeuliza swali gani? Hebu acha warudie swali.
Hapa ni Lower Savannah Ward. Si yake Ojiambo David Magoba, MP wa hapa Babu Owino. Cha kupiga na Ruto. Mr. Speaker, nimekuuliza swali, umesema vizuri William Samoei Ruto ni president na munaongea Chepkigin pamoja, ni mtu wenyu, si ndio? Na kusaidii. Na nimekuuliza swali simple tu, atakusaidia aje? Na saa hii umetoka Eldoret mpaka Nairobi kurudi kukuja kupinga William Samoei Ruto.
Sasa wacha nijibu huyu mtu. Mimi hakuna mahali nimesema ati Ruto amenisaidia. Na kitu ya kwanza mimi si ati mimi nilipigia Ruto kura na nilimvotia, nilikosa kumpigia kura nikiwa na sababu. Umeelewa? Nilikosa kumpigia kura nikiwa na sababu.
Mr. Speaker, Mr.
Hapana akisema uongo.
Speaker,
Haya, malizia.
ameongea dakika mbao, mimi sijaongea dakika mbao.
Malizia. Nyinyi ndio mnamuulizia maswali.
Unajua sasa mnaongea sana.